Kwa majina naitwa Afisa wa Uhifadhi Mkuu Simon Aweda, ni kaimu mkuu wa Hifadhi ya Taifa ya Saadani. Hifadhi hii imejipatia umaarufu. Kwanza kabisa ni hifadhi ya kipekee Afrika Mashariki. Ni hifadhi ambayo nyika imekutana na bahari. Ukienda nchi zote za Afrika Mashariki huwezi kuikuta hifadhi ambayo ina nyika ambayo imekutana na bahari. Utakuja Saadani ndipo utakapokutana na hali hiyo. Na tunapata watalii wengi kwa ajili ya kuunganisha mambo mawili. Kwanza utalii wa kwenda kuona wanyama, lakini pia utalii wa kwenye fukwe. Fukwe za bahari ya Hindi kama mnavyoziona nyuma yangu ndio kivutio kimojawapo ambacho wageni wetu wengi wanakuja kwa ajili ya utalii. Lakini ndani ya hifadhi ya taifa ya Saadani una uwezo wa kuona wanyama tunaita the big five. Kati ya hao unaweza kuona wanyama wanne. Yupo tembo, yupo simba, chui na nyati.
Mwandamizi Priska Elisia, nasimamia kitengo cha utalii katika Hifadhi ya Taifa ya Saadani. Hifadhi ya Taifa ya Saadani ni moja ya hifadhi 21 za hifadhi za taifa Tanzania, ambayo ni hifadhi ya 13 kwa ukubwa katika hifadhi hizi. Upekee wa Saadani ni kwamba ni hifadhi pekee katika Afrika Mashariki ambayo mbuga imepakana na bahari. Yaani mgeni anaweza kupata ladha ya kuona wanyama mbugani, lakini baadaye akapata fursa ya kutembea fukweni, kupumzika, kufanya michezo mbalimbali kama vile kuogelea na michezo mingine ambayo inaweza kufanyika kwenye fukwe ya bahari. Hivyo hiyo ni upekee mkubwa sana wa hifadhi yetu ya taifa Saadani ambayo inamshawishi mgeni aweze kutembelea katika hifadhi yetu. Hifadhi yetu pia ni hifadhi ambayo iko karibu sana na miji mikubwa ambayo ni Dar es Salaam, Tanga, lakini na Zanzibar. Hivyo inashawishi sana wageni ambao wanatembelea katika miji hii, kwanza wakazi, pili wageni ambao wanafika Dar es Salaam, Tanga, Zanzibar kuweza kufika hapa Saadani kuja kutembea. Lakini si hivyo tu, hata wageni wanaotoka maeneo mbalimbali ni rahisi kufikika, kwa maana ya kwamba muda wa kufika Saadani ni mchache. Kutoka Morogoro, kutoka Arusha, watu wanaweza kufika hapa kuweza kuja kutembelea Saadani. Hifadhi hii pia ni hifadhi ya kipekee kwa sababu iko katika miji ya kihistoria ya Zanzibar, imezungukwa na miji ya kihistoria ya Zanzibar, lakini pia mji wa Pangani na mji wa Bagamoyo. Kwa upande mwingine, hifadhi hii inapatikana katika mikoa miwili, mkoa wa Tanga na mkoa wa Pwani, katika wilaya za Handeni na Pangani, lakini pia Bagamoyo na halmashauri ya Chalinze.